Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Naam, kama unavyoweza kuona hapa tupo katika hali ya kujua mifugo yetu inaendeleaje na ndugu zetu ambao wanaifuga nao wana hali gani. Na sisi tunafuga mengi sana katika TV yetu TV. Endelea kuwa nami. Na huyu ni mmojawapo ya watu ambao wanafuga mifugo hii. Hebu tuende tupate mambo matatu kutoka kwake. Kaka, habari yako?
Safi kwema.
Kwema, kazi kazi.
Safi tu.
Ya, maisha yanaendelea.
Ah, naendelea vizuri.
Ndio, naona tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Habari ya mzunguko.
Naona kazi inaendelea kweli fresh.
Yaani kama kawaida kabisa yani.
Yes. Naam, mifugo yetu hii kwa mwaka huu umeonaje? Umepata sana, labda wamezana sana kama unavyotaka wewe aidha?
Kwa mwaka huu yani mfuko hii kwa mwaka huu ni mzuri yani.
Ndio.
Maana yake yani mvua ilipika mvua mwingi sana mkubwa. Kwa hiyo sasa majani yakawa hapo mengi sana.
Na vipi mvua ikinyesha sana huwa haisumbui mifugo yetu labda ipate maradhi fulani, umwe mambo kama nayo?
Ikipika sana kama sehemu ya mabonde mabonde mbugani lazima mfugo ipate madhara, lakini ikiwa kama juu juu nchi kavu yani nakubali sana.
Lakini mvua ndo inakuletea chakula cha mifugo yetu hii.
Yani hapo ndio okay sasa hapo.
Naam, na kwa hii mifugo iendelee kukua kiasi hiki na ikiumwa, wewe unachukua hatua gani? Labda mifugo inapoumwa inapata athari, wewe hatua unayoichukua ni ipi?
Unanunua dawa, unafuta CC, unaangalia kulingana na afya ilivyo.
Ndio. Wewe unajua kabisa mfugo unaumwa ugonjwa fulani?
Unajua kwamba hii kama homa, kama inapikwa yani nani yani ugonjwa uko mbalimbali. Kuna dawa inaitwa ugonjwa 100.
Yeah.
Unadunda au unanunua mabero unadunda na dawa ya vitamini yani kadhalika. Maana yake ng'ombe ukiitunda kabisa magonjwa asilimia kubwa hamna. Unaendelea tu kupuzia yani.
Ndio. Naam, na changamoto ambayo unaipata kubwa sana ambayo inaweza ikakuzuia usifanye kazi leo na kesho kutwa, aidha ikakukwamisha kwa hali moja au nyingine, ni ipi hasa?
Unasema kwamba
Changamoto ambayo inakusababisha wewe labda usifanye kazi kwa muda fulani, aidha ukastopisha kabisa, ni ipi labda?
changamoto kwa mfugaji la utakikuta kama anapoteza ng'ombe inabidi akatafute. Au ng'ombe anazaa kabidi kazi aifuatilie, kazi aisimamie kwanza ng'ombe zipotee.
Kwa muda ambao uko nao wewe unaweza ukazalisha ng'ombe kweli? Kwa muda ambao uko nao unaweza ukazalisha ng'ombe?
Kwa nini ushindwe sasa? Maana ulikulia unafanya kazi ya ng'ombe lazima kupambana.
Naam, mtaani wanasema kwamba maziwa yanapatikana kwa ng'ombe ambao ni safi sana. Unachukua hatua gani ili upate maziwa, aidha kwa kujua kwamba muda huu ndio muda hasa wa maziwa yanatoka kwa ng'ombe, inakuwaje hapo labda?
Yaani maziwa ng'ombe tu kumpatia tu lishe, yani lishe na akishiba tu maziwa anakuwa nayo kutokana na mbegu sasa.
Maziwa yani kwa binadamu maziwa yanapatikana labda mpaka mtu azae ndo mama anapata maziwa, mambo kama hayo, sio mpaka azae.
Kwa ng'ombe. Na ng'ombe ndio ilivyo mpaka izae ndio maziwa patikane.
Na vipi ausumbua wanayo kuhusu kunywa maziwa yake mpaka tuyachukue sisi tuyatumie? Hatuwasumbui mpaka washindwe kuwa na ile afueni ya kukua vizuri?
Wa ng'ombe. Ukimkamua sana anashindwa kukua, lakini ukimkamua polepole na mkumbuka kwamba na mwenyewe bado kuanza kula majani, hapo mambo yatakuwa shwari.
Naam, na vipi serikali nimesikia ilitoaga tangazo kubwa sana kwa mtu ambaye ataharibu mfugo au ataua mfugo bila kitambulisho aidha bila sheria, na wakasema kwamba unaweza ukafungwa na ukapigwa faini kubwa sana. Vipi hapo umeichukuliaje hiyo tangazo wewe?
Tangazo mimi naishaisikia tu kwamba walikataza kwamba kufunga ng'ombe ile ya kuzaa.
Ndio.
Bora ufunge kabisa ile dume.
Aha. Kwa hiyo hauwezi ukaua ng'ombe bila wewe kujiamulia tu mwenyewe aidha?
Kuwa ng'ombe.
Labda unataka ule nyama sasa, labda kwenye masikukuu hizi hapa za kesho hapa naam.
Kwa hilo kutokana na kwamba ukiwa na nafasi unaona kwamba we ni bosi na kutosha. Ukiwa kama chache ukiona kama chache unaanza kubembeleza kulingana na mtaji unao.
Na. Aha.
Ndio maana unakuta mwingine anachinja takambuzi, kumbe kutokana na mtaji anao. Mwingine tu ananunua anaenda kuchinja.
Na mafanikio ambayo unayapata sana katika kazi hii yetu ya kufuga mifugo yetu hii ni yapi labda?
Yani mle porini Makere, yani ng'ombe ndio wanakubali sana.
Ndio.
Kule jengo la uta ni kwenda tu kupika, yani kulima mpunga tu pale tu mchele mchele hivi.
Aha. Na vipi hao wanyama pori ambao ni wakali wakali, machui, simba na kadhalika, au wasumbui kweli hao?
Ni kupambana pambana sana sana, yule anasumbua ni nani, ni chui kuliko simba.
Chui, yeah.
Chui mwenyewe anaweza kukamata, huwezi kusikia kwamba nakamata, lakini simba mwenyewe lazima utasikia kwamba naingia simba.
Na uwezo ukamwogopa mnyama wako kabisa kipindi anakuja kumvamia mnyama wako.
Mnyama tu wa kuogopa ni tembo.
Kwa hiyo tembo ndo anaogopeka, lakini kwa chui na simba
Na nyati. Mbona nikupamba na nyati akikusogelea lazima yani macho anafumba macho yani.
Kiongozi umekuwa Samsoni nini? Mbona kama sielewi?
Yani mnyama kuogopa ni tembo. Na uta na mamba wenye mtoni sasa.
Naam, na kipindi labda wanahitaji maji hii mifugo yetu, wewe unajuaje labda?
Kama nataka maji.
Yeah.
Sio kila majani lazima unaona wanasimama tu, unajua kwamba wanakumbuka maji. Na saa tunaangalia sasa hivi ni saa ngapi?
Nakumbuka. Ya, nahisi kama inavyojulikana mfugo anatakiwa uhudumiwe kama mtu, kama mimi ninavyojihudumia natakiwa nihudumie mfugo. Vipi ukiwashindisha kwa siku nzima wajala? Hii inawezekanaga?
Hapana. Yaani ng'ombe kwa yani ng'ombe sasa ni mnyama.
Ndio.
Kwa kumlinda mpaka kesho yake ndiye aende machungoni ni kumlazimisha. Ukiwa nafasi ng'ombe achunge masaa yote.
Yaani unamuonea sasa.
Na maji anakula mara hii, anakunywa mara hii mara mbili maji kwa siku.
Anatoshika kabisa kwa mara mbili, sio ndogo hiyo.
Saa 4 anakunywa maji.
Kwa sababu kwa wataalamu wa
Saa 11 anakunywa maji.
Ndio. Kwa wataalamu wa afya wanasema kwamba maji ndio kila kitu mwilini. So na kama maji ndio kila kitu mwilini, sasa wewe unasema maji kwa siku mbili, sio kwamba ni pungufu sana kwa ndugu zetu, kwa wanyama wetu hawa.
Kwa siku mbili hamna, yani mwenyewe kwamba ng'ombe maji anatakiwa kwa siku moja apate mara mbili.
Yeah. Asante sana, asante sana ndugu yangu. Shukrani sana kwa kuwa pamoja nami na asante kwa kuwajibika kwenye kipindi chetu. Endelea na kazi njema.
Sawa sawa.
Naam, Film Onasi again, ukiniita Amos hujakosea, nipo katika TTV ya nyumbani na nikiwakilisha vyema kabisa. Nimekuja kwa kishindo na nikikuleta kwenye hatua za mifugo yetu hii, na Yesu umemsikia ndugu yetu kiongozi ambaye amesema kwamba mifugo inatakiwa ipate mambo kadha wa kadha ili ikuwe vizuri na tupate maziwa safi na sisi. Ulikuwa nami na endelea kuwa nami, maana mengi utanufaika nayo katika TTV ya nyumbani. Asante.